No, niseme tu la kwanza ni kwamba leo kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mahakama kanda kuu, kanda ya Dar es Salaam ya Mahakama Kuu ndiyo inaadhimisha kuanza kwa mwaka wa mahakama rasmi na haya maonyesho sio tu hapa Mnazi Mmoja, lakini maonyesho kwenye sehemu tano za jiji la Dar es Salaam, ambayo sio mahakama peke yake, lakini pia na taasisi ambazo zinashirikiana na mahakama kama Chama cha Wanasheria, TAKUKURU, Kamisheni ya Usuluhishi migogoro ya kazi, kushirikiana pamoja kuelimisha jamii kuhusu sheria na kuhusu jinsi mahakama inavyofanya shughuli zake. Nadhani imedhihirika kwamba eneo moja ambalo linakwamisha utendaji haki ni wananchi kuto kufahamu taratibu, sheria za kimahakama ambazo zinaweza kusaidia mtu kufuatilia shauri lake. Kama mnafahamu, kwa mfano kwenye mahakama za mwanzo hakuna mawakili, watu wanaendesha kesi wenyewe, kesi ya jinai au kesi ya madai kwenye mahakama za mwanzo zaidi ya 1000 Tanzania ni wananchi wenyewe wanaendesha mashauri. Kwa hiyo madhumuni moja ya maonyesho kama haya ni kuelimisha jamii namna ya kufungua shauri, hatua, taratibu za kimahakama na kadhalika, ili kesi ziweze kwenda haraka. Na hiyo ndio maudhui ya mwaka huu ya siku ya sheria ambayo kilele chake itakuwa tarehe 6 Februari, kwamba utendaji haki kwa wakati na wajibu wa mahakama, lakini pia na wadau, kwa sababu haki, pamoja na kwamba mahakama ndio chombo cha juu cha utendaji haki, lakini kuna taasisi nyingine mbalimbali ambazo pia zinawajibika katika kutenda haki.
Mimi naitwa Beatrice Roda Mutungi, jaji mfawidhi kanda ya Dar es Salaam. Siku hii ya mahakama ni nzuri kwa sababu inatuleta wote pamoja, na kama mlivyoona tumetangaza sana, na tunategemea kwamba wananchi watatumia nafasi hii kuweza kuja kujua haki zao na taratibu mbalimbali za mahakama. Kwa hiyo hilo ndio nimependa. Kwa hiyo natoa wito kwamba watu waje, mabanda yako wazi, tuko wazi, mahakama tuko wazi, waje wafuatilie hizi sheria zetu na taratibu zetu za mahakama, kupunguza malalamiko na kupata haki kwa wakati.
Arifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.